Leo
Mimi nashukuru watu bado wanaendelea kufanya mazoezi na mimi mwenyewe nimeshuka, niko kwenye gari, niko uwanjani. Kwa hiyo siogopi kupata umande. Huu ni umande na hii baraka. Unajua mvua siku zote baraka. Kwanza maji ni tiba. Kwa hiyo mtu anaogopa mvua basi hataki kupona. Anaogopa maji basi hataki kupona, kwa sababu maji ni baraka. Hata dawa huwezi kunywa bila kutia maji.
Na tuliambiwa kwamba kuna uwezekano wa kupata namba hapo ya kucheza kama namba 9, namba 2. Vipi, utafanya home up au umekuja tu just kushuhudia?
Labda kipindi cha pili sasa sijajua kama mmeniandalia jezi. Kwa sababu na mimi natakiwa niingie nimevaa jezi. Au nataka niingie, mimi naingia tu.
Kwa hiyo ukibahatika basi kama utapatia hizo jezi kuingia, utacheza namba ngapi?
Mimi napiga 6, napiga 9, napiga 5.
Bwana huyu kiungo mkabaji namba 5, lakini pia ni striker force namba 9. Kwa hiyo tuangalie dakika 90 kipindi cha pili, tutaangalia mabadiliko ya kocha wetu hapa. Kama ataendelea kufanya sabu, basi tutaangalia uwezekano wa kuingia uwanjani.
Kitu kilichonishinda tu nafanyaga mazoezi ya kukimbia, lakini sifanyagi mazoezi ya kupiga mpira muda mrefu. Kwa hiyo kinachonishinda pale ile amsha amsha ile, lakini kukimbia nafanya sana, ndio maana sijanenepa, ningekuwa mnene sana.
Jamani, pumzi kisoda kwa mkurugenzi. Lakini tuendelee, tuko na kocha wa Veterani FC yuko hapa anajaribu kuangalia timu yake inafanyaje fanyaje ili apate ushindi wa leo.
Na mbao FC
Bwana kocha, mambo vipi?
Mambo shwari kabisa.
Kama kawaida.
Nashukuru sana Mungu.
Bwana, tutegemee ngapi hapa utashinda?
Hapa tunaweza tukashinda goli 2-1.
2-1.
Ndio.
Na sasa hivi ni dakika takriban ya 26 27, goli ni 1-1. Vipi?
Tunaweza tukaongeza goli moja tena kwa sababu sasa hivi ni 1-1.
Lakini kiangalia kiupande wa hali ya hewa sio mzuri, mvua kidogo, alafu uwanja wenyewe unateleza. Vipi changamoto za wachezaji pale uwanjani?
Hamna shida kwa sababu wachezaji wangu wote wako imara na wana viatu vizuri vinashika chini. Matatizo yatakuwa kwao.
Okay, hivi naomba niambie namba moja yako ni nani goalkeeper wa leo hapa?
Ni Shabani Athmani.
Shabani Osmani. Hongera sana Shabani Osmani kwa kufunga goli moja mpaka sasa hivi ni dakika ya 37 inaelekea dakika ya 38. Lakini pia nipo na mchezaji ambaye yeye ni subtitle yuko juu, anaangalia hapa ni kiwango gani atakapopata nafasi ya kwenda kuingia pale kipindi cha pili ataweza kupiga kanande hili katika uwanja huu.
Kazi yangu ni kuscore.
Kazi yako ni kuscore.
Ndio.
Kwa hiyo one mistake one goal.
Najisikia vizuri sana endapo nitaingia.
Bwana, huyu kazi yake ni kuscore. Yaani kwamba one mistake one goal. Kwa hiyo anasubiria tu kocha kipindi cha pili ili afanye maamuzi
oya na mshipa.
Ah, baridi.
ya fasta fasta.
Ni kweli nimezaliwa na goli.
Lakini sasa nikiangalia kiupande wa hali ya hewa, hali ya hewa sio mzuri, mvua kidogo ina taradadi na uwanja kidogo unateleza. Vipi kuhusu swala zima la viatu?
Kulingana na mazoezi tuliyoyafanya, haijalishi viatu viko aina gani, lakini tutafanya vizuri.
Lakini kiangalia viatu vyako na kiangalia uwanja ni vitu vile tofauti, kwa sababu viatu vyako havina njumu. Humu utaenda kuslide kama vile nini zile, yani zile uwanja ambazo una slide moja kwa moja zile. Tarajie kweli utaperform vizuri.
Hii ni train shoes ambayo inanifanya nicheze kwenye hali yoyote ile.
Basi sawa, mimi nazidi kukuharakisha hapa na pale. Kwa hiyo ikifika dakika hizo basi tutaweza kuona mbalimbali. Naomba kidogo tuende pale tukakutana na kocha wa Mbao FC tukamwangalie anavyofanya kwake pale, tupate mawili matatu. Bwana mtangazaji wangu ni Salu Lam, lakini pia niko na kameramani wangu hapa. Huyo ni Baiko Ballon bwana, ananifanya mimi nang'ara kama hivi, pilika zinaendelea, lakini pia nisiwasahau watoto wa Mwananyamala, wana vijana wangu wa Mwananyamala, niko maeneo ya Kahama hapa nafanya kwangu kupitia Sultan Mitimingi Television. Naomba tu niongee kidogo na kocha wa Mbao FC atupe mawili matatu. Bwana, mambo vipi? Safi kama kawaida.
Shwari.
Bwana, naitwa Salu Lam kutoka Sultan Mitimingi TV. Jina lako nani?
Jina langu ni Mohamed Kadau.
Ya.
Mohamed Kadau, kocha wa Mbao FC.
Bwana, huyu ni Mohamed Kadau, kocha wa Mbao FC. Bwana Mohamed, nikiangalia hali ya hewa sio mzuri na nikiangalia uwanjani kidogo kuna teleza. Wachezaji wako wamejipangaje kukabili huu mchezo?
Kwa sababu sisi ni wenyeji na tunafanya mazoezi hapo kwa muda mrefu katika hali kama hivi huwa tunafanya mazoezi, kwa hiyo tunafahamu namna kucheza kutoka katika hali hii.
Na tutegemee ushindi gani ambao tutaupata leo hapo dakika 90?
Ushindi hapa ni uhakika kwa sababu nishafanya nao friend mechi nyingi, hawajawahi kunifunga, kwa hiyo na imani tutashinda.
Bwana, huyu ni kocha wa Mbao FC anasema kutokana na histori na rekodi hawana histori Veterani FC kuwafunga bwana. Lakini tuangalie dakika 90 kwa sababu mpira one mistake, wazungu wanasema one go. Kwa hiyo ni kocha wetu anatutaradad. Kwa hiyo tunaona vitu vingi ambavyo tutaviona bwana. Basi naomba niangalie mashabiki wengine hapa, baadaye tutarudi kwako kipindi cha pili kuangalia kipi kinachoendelea.
Shukrani.
Asante sana. Cut, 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 cut.